Katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala na salamu zimwendee khairu khalqillah, mbora wa viumbe nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu alimtumiliza ili kukamilisha hili gurudumu la utume na akafikisha yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kufikisha, ambayo ni amana, na ali zake na maswahaba wake ambao hakuna lolote ambao kwamba waliliona kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile waliulizia na wakajibiwa, wakawa wamepata aljawabu kafi, jawabu ambalo kwamba linatosheleza. Ndugu Waislamu, leo tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ijumaa ya tatu tangu Ramadhani ianze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba enyi mliamini, mmewekewa nguzo hii ya kufunga, ama Ramadhani ni ibada ya kufunga, au mmelazimishwa, ni sharia kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inalazimisha kila Muislamu kufunga kama walivyolazimisha waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Aya ikiendelea, ayyaman ma'dudat, siku zenyewe ni chache, na sote ndugu Waislamu ni mashahidi kwamba siku za Ramadhani na Ramadhani yenyewe ni siku chache. Juzi tukawa tunaongelea Ramadhani karibu mwezi wa ndama, Ijumaa ya kwanza imepita, ya pili imepita, iko ya tatu. Kwa hivyo kweli sote tunashuhudia kwamba amali, kwamba days ambazo za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chache mno, na tunavyohisi kwamba siku zenyewe ni chache, na tuangalie ni nini ambapo kwamba tumetanguliza kwa ajili ya hizi siku chache. Ni chache katika idadi, lakini ni nyingi katika amali. Ni chache kwa kuhesabu, lakini amali ambayo kwamba iko ndani ya siku hii na fadhila ambayo kwamba ziko ndani ya masiku haya, wallahi alazim ni makubwa mno. Ndugu Waislamu, katika mwezi wa Ramadhani kuna sunna, kuna mambo ambayo kwamba yanafaa Muislamu kuyazingatia ili Ramadhani yake aipatie iwe sawa. Lazima tufunge kama alivyofunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ibada zote ama hizi sunna zote zimekuwa ni ziada la hasanat, ni kwa ajili ya kuongeza hasanat katika amali hii tukufu ya funga. Ndugu Waislamu, kuna sunna nyingi, lakini sunna ambazo kwamba za muhimu ambazo tutazizungumzia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, haswa tukiukaribisha kumi la mwisho. Tunaelekea katika top 3 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanzo wa Ramadhani ilipoingia, tulianza na kasi, tulianza na bishasha, lakini Ramadhani kile ikiendelea kuisha ndio unavyoendelea watu wanavyoendelea kulegeza ile spidi ya ibada. Lakini ilivyokuwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba ridwanullah ta'ala alaihim ajma'in, mwezi wa Ramadhani ulipoanza walikuwa na kasi, na kile kizidi ndio wanaendelea spidi zaidi. Lakini malasaf shadid, kutokamana masikitiko makubwa ni kwamba leo hii imekuwa na aksi amri, imekuwa ni kinyume chake, kwamba kila tukiendelea kusonga Ramadhani kuisha ndivyo watu wanavyoendelea kupungua, wanavyopunguza ibada. Lakini sivyo ilivyokuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake walivyokuwa wanafanya bidii na juhudi kubwa ilipokuwa Ramadhani ikianza mpaka mwisho, wakijua kwamba hii ni fursa dhahabia Baraka ndani yake. Lakini tuangalie baadhi tunavyokula ama tunavyokula suhuri yake. Je, ni sawa kama alivyokuwa akikula Rasulu sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa Muislamu mfungaji anakula suhuri yake saa 5, anakula suhuri yake saa 7, anakula suhuri yake saa 8, saa 9, bado hajapata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba kuleni daku kwa sababu daku ina baraka, na wakati ambao kwamba ni munasib ambao kwamba kula daku ni karibu na alfajiri, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba harakisheni iftar na chelewesheni daku. Hiyo ndio sunna ambayo kwamba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kama mmoja katika walimu alikuwa ananieleza kwamba kuna mmoja amemuuliza kwamba yeye akimaliza kuswala alfajiri ndiyo anakula daku, anaswala alfajiri ndiyo anakula daku. Nikamwambia sivyo, na hapo utakuwa hujafanya nini? Utakuwa hujafunga, kwa sababu utakuwa umekula mchana. Kwa hivyo ndio sunna ni ile kula daku karibu na alfajiri. Aliweza kuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tena ni muda gani ambao kwamba Rasul sallam alikuwa akikula daku? Akasema kwamba ni muda wa kusoma aya 50, kipindi cha kusoma, yani ile difference ambayo kwamba baina ya suhur na baina ya salati alfajiri ni kipindi cha dakika kadhaa, ambao kwamba kama dakika kama 10 hivi ama chini ya 10, kwa sababu kama kusoma sura wal Mursalat ambayo kwamba ni aya 50. Kwa hivyo hicho kipindi ambapo kwamba unaweza kusoma ndio muda ambao kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata suhuri yake. Ndugu Waislamu, ama Mtume sallallahu vile vile pia amesema kwamba pateni daku hata kama chakula cha usiku haukipendi wala haiendani, basi walau kana bijur'ati min alma, hata ikiwa ni tone la maji, hata kama tama tu la maji, au ikiwa labda una tende, basi kula kwa sababu ya kupata sunna hii, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allahu wa malaikatahu yusalluna, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu wanamswalia Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanamswalia yule ambaye kwamba anaipata suhuru. Ndugu zangu Waislamu, kuangalia sunna ilivyokuwa ambayo kwamba ina ajra adhimun mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu suhuri hii ukiipata, miongoni mwa hikam ni kwamba inakupatia unakuwa active mchana wa Ramadhani, unaweza kuwa weak kwa sababu ukipita bila kupata suhur, basi ikifika kama saizi mtu yuko very weak. Kwa sababu nini? Hajapata ile suhuri, kwa sababu ile nguvu ambayo kwamba anaipoteza.
Sababu ni wangapi ambao kwamba tuliswali nao Ramadhani iliyopita, lakini leo wako ndani ya mwanandani, wanatamani lau kama wangepatikana leo wangeendeleza, lakini amru kuu ya kun fayakun, innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilitaka jambo lake liwe, basi anasema kuwa linakuwa, alivyowaambia kwamba kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi huonja mauti. Leo hatuko na wao, wako katika maisha ya barzakh. Ndugu Muislamu, ndani ya masiku haya ni masiku ya kusimama kisimamo cha usiku ambao kwamba ni qiyamul layl, tahajjud, na siku moja imebaki, usiku wa kuamkia Jumapili tutakuwa tunaanza kumi la mwisho, tutakuwa tunaanza qiyamu layl rasmi. Ndugu Muislamu, kama umekuwa mzembe katika siku zilizopita, na siku hizo 10 za mwisho zisikupite ndugu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iltamisuha fi ashri al-awakhir min Ramadhan, tafuteni usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, mpaka ndani ya masiku 10 ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu amewasifu waja ambao kwamba wanasimama usiku kwa ajili ya kumbembeleza Mola wao, kwa ajili Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakiwa wanamuomba Mola wao wakiwa na hofu, wakiwa na uoga kwamba vipi hiyo siku, vipi siku ya Kiyama, si kama kwamba mtoto atamkimbia babake, si kama kwamba mama atamkimbia mwanaye, si kama kwamba mzazi atakimbia familia yake, rafiki yake. Hiyo siku itakuwa vipi? Nitakuwa mgeni wa nani? Khaufan min Allah, khaufan min adhabillah, wakiwa na hofu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wanajua kwamba anytime wanaweza kurudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anytime, wakati wote wanaweza kurudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kwamba enyi mliamini, mcheni Allah, na kila nafsi, kila mtu aangalie ni amali gani aliyetanguliza kwa ajili ya kesho akhira. Aangalie ni nini ambayo kwamba ametanguliza kwa ajili ya hii Ramadhani. Ni amali gani ambayo kwamba umetanguliza, umefuturisha mangapi? Nini ambayo kwamba niliyofanya, uliofanya ambayo kwamba ni tofauti na mwezi uliopita. Ndugu Waislamu, takaddamu, takaddamu, tuende mbele, tuende mbele katika amali, katika amali ambayo kwamba ni swaliha, ambayo kwamba ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, katika sunan ambayo kwamba inafaa Muislamu ajitahidi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, alqiraatu alquran wa dua wa dhikrullah, ni kusoma Qur'an kwa wingi na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma dua kwa wingi, kwa sababu dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan la yuraddu. Dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wallahi alazim, uqsim billah, uqsim billah, na hapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua ndani ya mwezi wa Ramadhani hairudi ila inapokelewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna matatizo mengi, tuna mapungufu mengi, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasatan inapoingia kumi hili la mwisho ambao kwamba liko mbele yetu. Rasul sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa inaingia kumi la mwisho, aikadha ahlahu, alikuwa anaamsha jamaa zake, wake zake, jamaa zake, ahlul bait wake wote anawaamusha kwa ajili ya ibada. Na hiyo pia tuamshane, ndugu Waislamu, tuamshane kwa ajili ya ibada. Amsha mke wako, amsha watoto wako, amsha jamaa zako. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, enyi mliamini, okoeni nafsi zenu, okoeni nafsi zenu na nafsi za familia yenu, jamaa zenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo moto mwenyewe kuni zake na mawe zimeandaliwa kwa wale ambao kwamba ni makafiri. Ndugu Muislamu, ni wakati wa kuzimisha moto wa Allah, ni wakati wa kuzimisha moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiamu lail, kisimamo cha usiku, tulilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi hili la mwisho, kana ajwada nas, alikuwa ni mwepesi wa kutoa, alikuwa ni mwenye kutoa albadhal, kutoa sana, alikuwa anatoa, na ikifika kumi la mwisho alikuwa anatoa zaidi. Ndugu Waislamu, huu ni mwezi wa infaq, mwezi wa kutoa. Mwangalie yoyote maskini, fukara, yule ambaye kama ana uwezo, mweke kitu mkononi, huenda hicho kitakufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah huwa khaira wa a'zama ajra. Chochote ambacho kwamba utakachotanguliza kwa ajili ya akhira, kwa ajili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajidu inda Allah, utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usihesabu wapoteza, bali waekeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waweka katika ile hazina ambayo kwamba haipotezi chochote. Chochote ambacho kwamba unachokiweka utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, safari ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni anytime. Almautu yati baghtatan walqabru sunduku al-amal. Mautu humjia mtu ghafla, abruptly, Na kaburi ni sanduku la amali. La daru almar'u yaskunu ba'da almauti illa allati qabla almauti baniha fa in baniha bi khairin fa tabu maskana. Hakuna nyumba ya mja ambayo kwamba atakuja kuishi baada ya kutoka katika nyumba ya mgongo wa ardhi huu akaingia ndani ya tumbo la ardhi, isipokuwa ile nyumba ambayo kwamba mie na wewe tulijenga, amali ambayo kwamba ulijenga, amali ambayo kwamba uliotengeneza ndiyo ambayo kwamba itakayokufaa. Hakuna nyumba ya mja atakayeishi baada ya kuondoka katika daru dunia ila daru la akhira isipokuwa ile ambayo kwamba uliotanguliza. Ndugu Waislamu, tanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa may yuqridullah qardan hasana fayudha'ifahu adha'afan kathira. Ni nani ambaye kwamba atampatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkopo? Ni nani ambaye kwamba atamkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema leo nakopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo iftari yangu kwa hawa watu wote mimi nitasimamia, leo kitu fulani katika amali fulani mimi nitasimamia, si kwa ajili ya ria, lakini kwa ajili ibtighai mardhatillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, safari ya dunia ni safari fupi, lakini inaonekana tamu kwa macho ya wengi, lakini maisha haya ni maisha ambayo ni maisha machache. Ndugu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa toba, turudi kwa msamaha, turegret kwa yale ambayo kwamba yaliyotupita, yale ambayo kwamba nilifanya ila inafaa nifanye, lakini yalinikosa kwa sababu nyingine au hii. Ndugu Waislamu, ili turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutake radhi za